Kwa hiyo kuna mambo na Wakristo wengi especially walokole ndio tunapigwaga hapa. Kuna mambo hatutaki kuyataja lakini yapo. Yo pastor, mimi kuna yani kwa inawezekanaje? Inawezekana. Kuna mambo lazima uingie mzima mzima kama kichaa, useme, usijifanye uyaoni, yapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na hapa ndio shetani ametufunga. Shetani hataki tuyaone haya mambo. Ngoja nikwambie, kuna vitabia unaviona kwa watoto wako na unajua kabisa, usisherekee ukasema kama mjomba wake, hii kama mjomba wake. Jamani, amina. Sio kama kuna mtu ananielewa. Wanasema hii kama mjomba wake. Issue sio kama mjomba wake. Simama kwenye nafasi, sema katika jina la Yesu, wewe hujazaliwa na mjomba wako wewe, kwa jina la Yesu. Hiyo tabia ya mjomba siitaki kwa jina la Yesu. Ninataka tabia ya kimungu ndani yako. Ndio, kuna mtu ananielewa? Haya, nikupeleke mbele zaidi. Sasa kuna aina kadhaa za ngome. Leo tunakaa kwenye ngome hapo. Kuna aina kadhaa za ngome na nitakutajia tu mbili kwa sababu ya muda wangu. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa ngome za kiufahamu. Mind strongholds. Ngome za kiufahamu. Na ngoja nikwambie, hakuna ngome ngumu kuiangusha kwenye maisha kama ngome ya kiufahamu. Ngoja niweke hiyo nihubiri vizuri. Hakuna kitu kikubwa kukiangusha kama ngome ya kiufahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiona dili tuna ngome unaona hata jasho inatokea sasa. Ndio mambo ya ngome haya. Sasa ngome ya kiufahamu ni namna gani? Ni pale mahali ambapo mtu amefika mahali ameridhika na taarifa alizonazo na matokeo alionayo hata kama hayaridhishi. Na hiyo ndio Waafrika wengi hiyo tunayo. Unajua Waafrika wameridhika na umaskini. Akwambia bi uniambie kitu niko hivi hivi. Oh. Ama umekutana na wale watu ambao hawapendi tu taarifa mpya. Yaani yeye kwa sababu mwaka 1900, tena hawahitaji 1900, wanasemaga mwaka 1900. Mwaka 1900, mwaka 1970 aliwahi kufanya jambo kwa namna hii likatoa matokeo kwa namna hii, anakwambia mimi nafanyaga hivi. Yani hata kama unachomletea ni kitu chema, anakwambia mimi nafanyaga hivi, nilifanyaga hivi toka ujana wangu, we ni nani unibadilishe? Hiyo ni ngome ya kifikra. Watu wa Mungu, naomba nishike hivi. Mungu anapotaka kumtumia mtu huwa anatumia ufunguo unaitwa knowledge, maarifa. Yaani kiwango chako cha maarifa ya kimungu ndio kinaamua kiwango gani Mungu atakutumia. Na shetani pia akitaka kumtumia mtu anatumia funguo inaitwa ujinga, ignorance. Sasa ignorance, ujinga ni kitu gani? Ujinga ni kukosa maarifa ama kukosa taarifa sahihi. Kwa unaona kuna wakati kwenye fahamu zetu kuna vitu, na shetani kwa mfano hata tunapohubiri injili, moja kati ya vita kwa watu mnaoenda kwenye mission, ikitokea umeenda kwenye mission kuhubiri injili kijijini ama umeenda mahali unahubiri kwa watu wa ukoo wako, moja kati ya kitu cha kuanza kupambana nacho, anza kupambana na vita ya ufahamu, ngome za ufahamu. Maana shetani anachokifanyaga, anapofusha fikra. Anasema Paulo, ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wanaofanyaje? Wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amefanyaje? Amewapofusha ili zifanyaje? Isiwazukie nuru ya injili. Maana yake unaona fahamu zao zimefungwa. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Anasema maana, angalia, anasema maana silaha zetu si za mwili na zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Lakini mstari wa 5 pale natamani uone kuna kitu ambacho anakitamka cha ajabu sana. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo. Hebu 1 2 3 tusome. Anasemaje? Ehe, na kila kitu kilichojiinua, ehe, kijiinuacho juu. Kwa hiyo unaona maana yake mawazo, kuna ngome ya kifikra Ndio maana anasema tunaangusha mawazo ambayo hayaelewi kile kitu neno la Mungu linataka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wakati wote unapoona kuna vitu negative, kuna mawazo hasi tu ndiyo yanapita kwenye kinywa chako, yanapita kwenye ufahamu wako. Kuna mambo tu unaona, yani unajihisi kufa kufa, unaona ugonjwa ugonjwa. Unajua kuna watu wanaanzaga kuumwa kabla hawajawaumwa. Anakwambia, mchungaji, unavyoniona ni Mungu. Unadhani ana ushuhuda, unamsikiliza, akwambia unavyoniona ni Mungu. Kuna hali naisikia, baba mkubwa alisikia hali hii hii akaanza kukohoa. Mchungaji, mimi sijui kama wiki ijayo nitafika. Hiyo ni ngome ya kifikra. Adui anapandikiza mapandikizi, na ukishawaza tu mwanangu, umeita kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana anasema tunaangusha kila mawazo na kila elimu inayojiinua juu ya Mungu, na tunazitiisha kila fikra zipate kumtii nani? Kumtii Kristo. Kutii neno la Bwana ni kwenda kinyume na mambo ya ukoo wenu. Wakati mwingine ni kweli baba mkubwa alisikia hivi, lakini mimi sio baba mkubwa. Kuna mtu anashangaa anasema, mchungaji, nimefika form 6, Mungu yupo. Maana yake ukishasema hivyo umeshajiwekea limitation. Wewe ni wa kufika kwenye hatima ile njema katika jina la Yesu. Lakini kwenye eneo la pili la ngome, ambalo hili ndio nitamalizia na kurudi kwenye maandiko yangu sasa yale, na nimalize ujumbe wangu kwa haraka. Kuna kitu kinaitwa territorial strongholds ama ngome za kimipaka. Na mtu wa Mungu, hizi ndio tunazohangaika nazo nyingi. Ama unataka ama hutaki. Wewe nikwambie kwa taarifa yako, kila mji una tabia fulani. Kila mji una tabia fulani. Wanaokujaga Jumatano hapa nilisema kuna maeneo, kwa mfano, nenda maeneo ya pwani sana. Nenda maeneo ya pwani sana. Yaani mtoto kupata ujauzito akiwa ana miaka 12 sio ajabu. Nenda Tanga, nenda Lindi, nenda Mtwara, Bagamoyo, Dar es Salaam, pwani pwani. Yaani watoto wana watoto. Na sio ajabu. Kwa sababu gani? Anga la namna ile linaelewa sana uzinzi na uasherati. Na ndiyo maana ni ngumu kusikia mtu amepagawa na pepo ukasikia kitu kinaitwa spiritual husband Dodoma. Ila nenda Tanga. Hapa Dodoma tunachohangaika nacho hapa ni roho ya umaskini. Nikawafundisha watu siku moja nikasema hapa Dodoma kuna roho ya kupumzika kuliko ya kufanya kazi. Sijui kama unanielewa. Kuna roho ya kupumzika kuliko. Mimi nilifikaga hapa nikaona mbona najisikia tu kupumzika kila saa. Nikagundua kuna kitu kwenye anga kijakaa sawa hapa. Kuna mambo lazima uyajue, lazima ujue. Ngoja nikuonyeshe andiko wewe. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 niweke mstari wa 29 pale. Hauwezi ukaingia mahali na usijue kuna upepo. Kuna watu wao kwa sababu ya mikoa iliyotokea na mahali. Sasa utanisamehe kama ndio na mimi mwenyewe najisema, yani Mzee Kikoti kule kwetu sio walituambiaga tunajinyonga. Na kwa sababu hayo maneno yametamkwa kwenye anga, watu wakawa wanajinyonga kweli. Wanaambiwa Wahehe wana hasira. Lile neno linatamkwa kwenye ulimwengu wa roho, linaendelea kusemwa na wenyewe wanasikia, na wenyewe wanaanza kusema mimi ukiniuzi na kufanya kitu chochote. Na kweli wanafanya. Kwani wangapi wanakumbuka historia ya Mzee Mwamwindi? Wale wanaosoma historia.
Si ndio hizo hizo hasira? Aliwahi kumtandika mtu na gobole. Aliwahi kumtandika mkuu wa mkoa na gobole. Kwa sababu gani? Yeye ni Muhehe. Ana nini? Ana hasira. Kwa hiyo watu wa Mungu, hizi territory, angalia, angalia, angalia. Anasemaje? Anasema ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nguvu? Kwa hiyo kuna hali wakati mwingine unapoona una struggle nayo, angalia anga la namna hapo linasema kitu gani, alafu simama kinyume na hicho kitu. Ngoja nikwambie, ukifika mahali usijiambatanishe na wenyeji wa mji kwenye ulimwengu wa roho. Hii kitu ni ngumu sana, lakini naomba Roho wa Mungu akusaidie uielewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo unaenda wao hawana shida na wewe, sijui kula ugali, ila wanataka mtaa mzima muwe na nyumba zinazofanana. Ukijitahidi kuweka bati, umesevu, ikifika tu ya bati, unaona kuna kakikozi fulani. Anakuambia mchungaji, kuna kikozi huwa kinabana upande huu. Sasa mimi naongea kama mchungaji na kusimulia pia kutokea kwenye shuhuda ambazo nazisikia kutoka kwa watu ambao wanafanya nao counseling. Anakuambia kuna kakigozi kanabana hapa mchungaji. Nikaona tu niende hospitali. Unamwambia imekuwaje? Anakuambia hii ni hospitali ya tatu. Hawaoni tatizo, ila kuna dawa fulani ya mchina nimepewa, ile imenisaidia. Ikikusaidia hela ikiisha, kikozi kinakata, kinasubiri uwekeze tena. Sasa mtu wa Mungu, mimi siongelei habari ya generational curses hapa, siongelei habari ya laana. Najua umekombolewa katika laana ya ukoo, lakini naongelea kwa habari ya vijitabia ambavyo vimetokea kwenye territory ya aina fulani. Kuna mambo usipokuwa na msuli wa kushughulika nayo hayakatiki. Nikawa nafundisha mahali fulani, nikatoa mfano. Angalia, utakuja kugundua kilichomtesaga Ibrahimu. Pamoja na kuwa mtu wa Mungu, Ibrahimu alikuwa muoga, na uoga wake ukazaa uongo. Siku anaenda kwenye taifa la watu, anajua mke wake ni mzuri. Alipofika kule, walipomuuliza akasema huyu ni dada yangu. Kale ka kitu, wakati anasema Isaka hakuwepo eti. Isaka naye akaja kuwa mkubwa, babake alishakufa zamani. Naye siku akaenda Misri. Alipofika Misri akamwangalia mke wake, akamwambia mke wangu wewe mzuri sana, wataniua. Kwa hiyo kule nikifika nitasema wewe nani? Dada yangu. Isaka alipofika kama baba yake alivyosemaga dada yangu, Isaka naye akasema huyu nani? Dada yangu. Yakobo akawa ndio extra extra large. Amezaliwa wako mapacha, yeye ni doto lakini anataka atoke kama kulwa. Yaani ngoma imeanza siku ya kwanza, siku baba yake anataka kubariki. Hebu msaidieni huyu mtoto, anaenda kakae. Niangalie mimi. Baba yake anataka kumbariki siku. Yakobo na mama yake wameshatengeneza uongo, anamuuliza jina lako nani mwanangu? Anamwambia mimi ni Esau baba. Kauongo kale. Kauongo kale. Si unafahamu hata mbuzi zile ambazo alizipata kule kwa mkwe wake jinsi alivyozipata. Aliambiwa za madoa, alivyoambiwa za madoa akatengeneza mbinu mpaka za madoa zinatokea kwake. Na ndio maana siku malaika wa Bwana anakuja kudili na tatizo la Yakobo, hakudili na kitu kilichokuwa kinaonekana hivi. Akamuuliza tena jina, akarudi kwenye mzizi akamwambia mwamba unaitwa nani ulisema? Yakobo akagundua nimepatikana. Akasema jina langu naitwa Yakobo, yani maana yake mdanganyifu. Ndio malaika anachokifanya, anamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli. Maana yake anabadili identity yake. Sasa hivi vitu usipovielewa mtu wa Mungu, kuna mambo unaweza ukaona unapambana nayo wakati unajua kinachosababisha ushindi kwenye vita ni maarifa, sio wingi wakati mwingine wa silaha ulizonazo. Kwani nyinyi mlikuwa muangalie zamani ile picha ya Rambo? Si mlikuwa mnaangalia ile picha ya Rambo? Alikuwa akichukua kifaa ile dude anapiga kelele, alafu anapiga ti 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 kama dakika 10 hivi, akija kumaliza ameua adui watatu na miti 300. Kuna watu hapa tena hawanielewi tena. Adui watatu, lakini nyewe mkiangalia Mnaona hii hapa, yani hii hapa. Na wakati mwingine hata kwenye maombi sio kuchemka kule, ndio unapata matokeo. Unachemka huku unasema kitu gani? Huku ufahamu wako unajua kitu gani? Ndio maana nimekwambia shetani akitaka kumpiga mtu. Kwa hiyo kuna vitu ili uombe sahihi unaenda kwenye mzizi, unamwambia Bwana Yesu, mimi hii naijua, hii naijua, watu wa kijijini kwetu ndio wakogo hivi, waongo, wakogo hivi, na mimi nataka kujitenganisha na wao, na damu yako inaweza, na neno lako linaweza kunitakasa, linaweza kunifanya kuwa mtu mpya, nikatenganishwa na watu wa kwangu, nikaanzisha kizazi cha kwangu. Hebu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu ya kutenganishwa na viunzi vya kimipaka, vya kikabila, vya kiukoo, na anza kufanya mambo ambayo Mungu alikukusudia ufanye katika jina la Yesu. Sasa ninayatamkia maisha yako kwa neno la Bwana na kuhamisha leo kwenye hali ya matokeo ya kawaida wanayopata watu wote, ninakuingiza kwenye matokeo ya kitofauti kwa jina la Yesu. Nasema ninakutamkia, ninakuhamisha kwenye pattern ambayo watu wa mipaka yako wamecholewa, watapita kwenye hiyo. Ninakuona ukitoka, ukipita kwenye pattern ya peke yako utakayoianzisha wewe kwa ajili yako na watoto wako na watoto na watoto wako katika jina la Yesu. Hautakufa vifo walivyokufa wengine, hautaanguka maanguko walioanguka wengine, hautapata hasara walioipata wengine, hautaishia kwenye majanga walioishia wengine, lakini neema ya Bwana inakunyanyua kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Kataa kufanya kama watu wa kawaida, kataa kupata matokeo ya jumla, kataa kupita kwenye njia ile ile. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, hebu kiri kwa ushindi kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninajitenganisha, ninajitenganisha na kila ngome zilizoyafunga maisha yangu, ngome za kimipaka, tabia za kifamilia, tabia za kimikoa, tabia za kibara, ninajitenganisha nazo. Ninapokea tabia ya kimungu, tabia ya kimungu kwa jina la Yesu. Ninajitabiria ya kwamba mimi sitaanguka walikoanguka wengine. Ninatamka ya kwamba mimi sitapita walikopita wengine. Madhara yaliyowapata wengine hayatakuwa sehemu yangu. Hebu kwa dakika moja jiombee pale ulipo kwa jina la Yesu. Come on, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe kwa dakika moja. Tamka, ninasikia kukuachilia tu nafasi. Tamka, tamka, mfunge huyo mtu mwenye nguvu. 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 Anasema huwezi ukaingia nyumbani na kuchukua vitu. Kuna ahadi za Bwana ambazo zimewekwa kwenye maisha yako. Hauwezi ukaziona kama hujamfunga mtu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ninakupa dakika moja, ninakupa dakika moja. Omba, pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Mwambie Bwana Yesu, ninajitenganisha na kila ambacho kinayafanya maisha yangu yasiende kwenye kusudi lako, na kila ambacho kinanizuia hatima yangu, na kila ambacho kinazuia utumishi wangu, na kila ambacho kinazuia ahadi ya kwako kwenye maisha yangu. Nimechoka kupita kwenye njia ile ile, nimechoka kupita kwenye pattern ile ile, nimechoka kupita kwenye mtazamo ule ule. Ninajitenga leo, ninajitenga leo kwa jina la Yesu. Karabaya na mashi. Itamke hiyo hali, ikatae kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo hali ya kusubirishwa, hiyo hali ya kusubirishwa ikatae kwako na watoto wako. Hiyo hali ya kupoteza bila utaratibu, hiyo hali ya kupoteza bila utaratibu ikatae kwa ajili yako na watoto wako. Rapa ya katamana mayanda.
Karapaya katama. Hiyo hali ya kudharaulika, unasema kila napoenda sina kibali, ninadharaulika, iangushe chini kwa jina la Yesu. Ah, my God. Sio ni watu wanaonielewa hapa kwenye nyumba ya Mungu. Wale wanaonielewa wanajua mpenyo wao uko hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Kama unaamini imekuwa, mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Alafu kaa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kuna mambo hayatokei mpaka mtu atakapochukua nafasi. Anasema hauwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu na kuviteka usipomfunga mtu mwenye nguvu. Na ndio maana wakati mwingine hata Mungu anapokupa nafasi unaingia kwenye maeneo mapya, jifunze kutamka utawala wa Kristo juu ya yale maeneo. Hivi unajua kwa nini tunanena kwa lugha ngaya? Sisi karabaya na mashika. Sisi tumeitwa katika ukoo wa simba wa kabila ya Yuda. Maana yake pia sisi tuna tabia za simba. Na anaposema kwa habari ya simba, nimeshafundisha hapa mara nyingi, haongei kwa habari ya mnyama, anaongelea kwa habari ya tabia ama attitude za yule mnyama. Sasa kama sisi tuna tabia ya simba, moja kati ya tabia ya simba ni kitu gani? Tabia ya simba anapofika kwenye territory yoyote mpya, anapohama kutoka kwenye territory yake. Mimi napenda sana kusoma historia. Simba akifika mahali huwa ana roll, anaunguruma. Na wanasema watu wa historia, simba akiunguruma ana uwezo, sauti yake inasikika kilomita 5 mbali kutokea na alipo. Na akishaunguruma tu, maana yake kwenye kuunguruma kule sio kwamba anapiga kelele, maana yake anatangaza territory. Anachotangaza, anatangaza mpaka ya kwamba inawezekana hapo kulikuwa kuna swala, lakini kwa sababu mimi mfalme nimefika, ninachokifanya ninaunguruma mara ya kwanza, mara ya tatu, kutokea siku aliyounguruma mpaka siku atakapoamua vinginevyo, ile territory ni ya kwake. Sasa katisha uone. Ndio Roho wa Mungu amekupa roho wake ndani yake. Unapofika hata kwenye ile ofisi, kwenye ofisi mpya, unapokaa kwenye kile kiti, unguruma. Nenda kakalie kile kiti, raba shanda baraba. Nenda anza kutamka kwa lugha, ndio maana wengi mnapigwa juju na Yesu mnaye. Kwa sababu gani? Mnaoshindana nao wanajua hizi principles za kwenye ulimwengu wa roho, lakini nyewe mmekaa tu, atalinda. Acha mambo ya namna hiyo. Nenda kakae kwenye nafasi yako, sema katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wa mfalme, nimefika kwenye ofisi hii, hakuna silaha itakayoundwa kinyume na maisha yangu itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka utahukumiwa kuwa mkosa. Unajitamkia maneno ya baraka, unasema kwa sababu nimefika mahali hapa, ninapageuza kuwa madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai. Lolote lililotamkwa kwenye ulimwengu unaoonekana ama kwenye ulimwengu wa siri limebatilishwa, kwa sababu mimi nimebeba neema ya Kristo ndani yangu, na neema ya Kristo ndani yangu inanipa kuwa zaidi ya mshindi. Na ukisema hivyo, sijali wameloga, sijali nani alikaa, sijali alifanya nini, tayari umeshaunguruma. Ukimaliza kusema, anza tu kuimba nyimbo za kusifu Mungu, alafu anza kunena kwa lugha, utaona kuna vitu vinaanza kutokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kumfunga mwenye nguvu. Wewe umetoka ulikotoka huko, umekuja Dodoma hapa, hujui hata hapa kuna nani gani. Unasema unajua tutaishi tu kwa imani. Ngoja nikwambie, lazima ukifika mahali mfunge mtu mwenye nguvu. Sio kama Yesu anawasaidia watu wa Mungu. Sio kama Yesu anawasaidia watu wa Mungu. Hebu kama Yesu anakusaidia, mshangilie kwa makofi. Ngoja nimalizie ujumbe wangu. Maana kuna mtu anasema mchungaji alisoma andiko hajalirudia. Haya, nimerudi sasa. Sasa ile Luka tuliyoisoma pale, kuna kitu ambacho Yesu anatufundisha daktari. Anatuambia kwa habari ya jinsi ambavyo anaenda kwenye ile ngome ya nchi ya Wagerasi. Now, angalia kitu kinachotokea.
Nimekwambia tunaongea kwa habari ya kudili na ngome. Biblia inasema, hebu niwekee sura ya 8 pale, ule mstari wa 22, Luka. Mstari wa 22 uwe haraka pale. Angalia kuna kitu kinachoanza kutokea ili ujue haya mambo yana namna ya kushughulika nayo. Hebu nipeleke haraka haraka pale, mtu wa Mungu, nataka nimalize hapa ili somo. Anasema 1 2 3, ehe, ikawa siku moja wapo akawaambia na tuvuke mpaka ehe, nao walipokuwa akienda okay, sikiliza, anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Mathayo, ukienda ukisoma kwenye story hii, Mathayo anaandika vizuri zaidi, anaelezea story vizuri zaidi. Anasema akawaambia tuvuke twenda kwenye nchi iliyoko mbele yetu. Maana yake alikuwa anatoka kwenye territory moja anaenda kwenye territory nyingine, na alikuwa ana mission anayoenda kuifanya. Angalia, mpaka anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, mpaka wanapanda. Hapa natamani uone kwamba bahari ilikuwa ni shwari. Alafu walipofika tu kupanda wanataka kuvuka, Biblia inasema ikashuka tufani ya ziwa. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anatumia neno ghafla. Anasema ghafla. Maana yake mimi wakati nasoma, wakati natafakari, nikaamini haikuwa hali ya hewa, ilikuwa ni mvurugano kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake, unajua, ngoja nikwambie, nguvu huwa ina tabia ya kuitambua nguvu nyingine. Power respects power. Andika hiyo, itakusaidia. Nguvu ina tabia ya kuitambua nguvu nyingine. Sasa kwa sababu ile nchi ya Wagerasi ilikuwa ni ngome, na wakajua anayekuja kazi yake ni kuangusha ngome. Angalia, ulimwengu wa roho tayari ukainuka kinyume na Yesu. Unajua Yesu anachoenda kukifanya, dhoruba ikatokea. Anasema ikashuka tufani juu ya ziwa, mashua ikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Mtu wa Mungu, umewahi kuomba maombi yako tu ukawa vizuri, lakini ukianza tu kutaja watu wa kweli, ukianza kusema natuma wokovu nyumbani, natuma wokovu nyumbani, ukiwa kwenye mfungo, unaona kuna kitu kimekaa hapa. Kwambia pastor, kuna hali hawa huko wanadamu wananielewa, huko wa malaika wengi sana. Wewe niongee na wanadamu. Umewahi kufika mahali unasema pastor, kuna hali. Tunakuuliza nini? Unasema kitu fulani. Ukiona unaumwa kitu fulani hakunaga ugonjwa unaitwa kitu fulani. Au madaktari wako hapa wanisaidie. Daktari Bukela, kuna ugonjwa unaitwa kitu fulani? Haupo. Ama unaumwa tumbo, ama kichwa, ama homa, na kuna kitu fulani, kwa sababu kuna mali umegusa. Ndio Yesu anapoingia kwenye mashua anaamua kwenda kupambana upande wa pili. Biblia inasema bahari inachafuka. Lakini angalia namna ya kudili na situation za namna hii kwenye maisha yetu. Yesu anatufundisha wakati bahari imechafuka, yeye amelala usingizi. Mtu wa Mungu, bahari maji yanaingia. Yaani unajua ni ikashuka tufani juu ya ziwa, mashua ikaanza kujaa maji. Alafu kuna mtu amekaa kwenye mashua inayojaa maji. Usisome Biblia haraka haraka, mtu wa Mungu. Amelala kwenye mashua inayojaa nini? Maana yake mara zote unapoanza kudili na ngome, adui huwa analeta dhoruba kukutoa kwenye focus. Unapoanza kuombea vitu vya msingi kwenye maisha yako, adui anaanzaga kuleta vitu visivyo vya msingi kukutoa kwenye focus. Watu wa Mungu, mwaka niliokuja Dodoma, miezi yangu ile ya kwanza nilikuwa tunafanya visibility study yangu. Nikasali makanisa mengi sana. Alafu kuna kitu nikakigundua. Nikasema sasa nitaanza kuwa nafanya prayer walk. Kuna wakati nikawa natembea, kipindi hicho nakaa kule Makulu Oysterbay, natoka natembea nakuja mpaka huku Shoppers, ninaomba. Kuna wakati naingia kwenye gari nazunguka, naenda Kisasa, naenda Ilazo. Kuna siku moja ninaomba, Kinyume na yale ambayo nadhani natakiwa kuomba, kumbe nimeingia kwenye territory ya watu. Kuna siku moja nimetoka kuhubiri kanisa la FPCT Chamwino pale. Nimetoka kuhubiri, nashuka nikiwa kwenye hayo maombi, ndio kwa mara ya kwanza nashuka, nimefika nyumbani kwangu, nataka kushuka kwenye gari, upande wangu huu wote ukafa ganzi. Watu wa Mungu, nililia, sikulia rohoni, nililia kwa sauti. Sijawahi pata maumivu kwenye maisha yangu kama yale. Nililia kwa sauti. Alafu nikagundua niko getini. Kwa hiyo nikawa na crawl namna hii, natambaa, naingia ndani. Huu mguu ni kama umekatwa, maumivu yasiyoelezeka. Nikiwa na crawl naingia ndani namna hii, ninalia. Ghafla simu yangu ikaita kwenye mfuko wangu. Simu imeita, mama yangu mzazi amenipigia. Nimeichukua, ninaiweka loudspeaker. Neno la kwanza hakusema alo, alisema nakataa roho ya mauti juu yako. Maana yake nini? Maana yake nilikuwa nimeingia kwenye territory ambayo pengine nilikuwa sijajiandaa vizuri. Na kutokea pale tutaomba, anaomba, anaomba, na mimi tu naugumia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio kwa mara ya kwanza mimi nikabebwa, nimepeleka hospitalini. Yule daktari nilipofika hospitali hata sikumbuki aliniambia naumwa nini. Kitu najua alinipa dawa inaitwa Ligaba. Ndio kitu najua mpaka leo. Madaktari mtanisimulia baadaye hiyo ndio kitu gani hiyo. Lakini kwa sababu gani? Nilipoingia kwenye territory nikaanza kugusa vitu fulani. Vile vitu vikaanza kureact. Mtu wa Mungu. Sasa tukishaka kwenye namna ya namna hiyo, unapoona umeanza kudili na ngome na vitu vina react, usipoteze focus. Na ndio maana Yesu maji yamejaa amelala. Watu wengi tukishapigaga vitu alafu vitu vikainuka ghafla, tunaacha ile target, tunaelekeza kwenye kile kinachokuuma. Baba tazama nipo kwenye maombi, lakini no, kuna wakati mwingine mwambie Mungu nipo kwenye mission, shughulika na hichi, mimi nataka hii, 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 hii. Hii ndio naitaka kwa jina la Yesu. Hichi ndicho nakitaka kwa jina la. Kuna wakati unaingia kwenye maombi ambayo unaona kabisa yana mpenyo, na ile unaingia kwenye yale maombi unaona ghafla mwili wako unaanza kuuma, unasema kwa kweli nitairisha maombi haya, nitaomba wiki. Ukishafanya hivyo tayari umeshauza mechi wewe. Kuna wakati jikaze hivyo hivyo, mwambie Yesu katika jina la Yesu, hii dhoruba ninajua imeinuka, haitaki nitokee upande wa pili, lakini nitatokea upande wa pili katika jina la Yesu. Unaikemea ile hali. Na Biblia inasema mstari unaofuata, anasema mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema wakamwendea, wakamwamsha, akamwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Alafu angalia, ukitaka kugundua hii ilikuwa sio hali ya hewa, ilikuwa ni hali ya kiroho. Akainuka, Biblia inasemaje? Akaukemea upepo. Come on. Akaukemea upepo na msuko msuko wa maji vikakoma, kukawa na shwari. Kwa hiyo kumbe alichohitaji tu ni kukemea, hakuomba kwamba Baba katika jina la Yesu, oh, tunaenda upande wa pili, na nimeshawaambia watu wako tuvuke mpaka ng'ambo, lakini tumefika tu katikati Baba, hata robo ya safari. Ano, hakusema hivyo. Ngome kuna wakati haziombewi, zinatamkiwa. Ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, unaoperate kwa matamko, sio kwa machozi. Madhabahu ndio inaoperate kwa machozi. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Una ofisi ya kikuhani, una ofisi ya kifalme. Ukivaa ofisi ya kikuhani, kazi yako ni kuabudu, kazi yako ni kupeleka maombi mbele za Bwana. Kwa hiyo hapo machozi kwenye madhabahu yatamwagika, maana tunapoabudu tunatafakari ukuu wa Bwana, machozi yanamwagika, si ndivyo? Lakini ukikaa kwenye nafasi ya kifalme unatamka kwamba katika jina la Yesu Kristo, sitaki hii, nataka hii, imeisha, endelea na safari. Si ndio nachosema? Yesu akainuka akafanyaje? Akaukemea upepo. Wala kuanza kuungama, Baba naomba siku ya leo nisamee dhambi ninazozijua na nisizozijua. Maana mimi no, aliinuka akasema katika jina, akasemaje? Akaukemea upepo. Alafu upepo Unasikia sauti ya Bwana, kukawa na shwari kuu. Unapodili na ngome, lazima uwe na neno la mamlaka. Tafuta kwenye neno la Mungu unapoanza kuomba maombi ya namna hiyo, yale maneno yanayotamka yanayoonyesha mamlaka ya mwamini. Tafuta kwenye neno la Mungu ni maneno gani ambayo yanaonyesha nguvu ilipo katika matamko ya mtoto wa Mungu. Alafu yale maneno unapoingia, anza kuyatumia, anza kuyatumia, anza kuyatumia kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu, ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, mimi sina laana za nyumbani kwetu katika jina la Yesu. Watoto wangu hawana laana, watoto wangu ni baraka. Unatamka haulii, watoto wangu hawataishia njiani, maana wao ni uzao mteule, ukuhani mtakatifu, taifa la Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Na ninatamka kama watu wa miliki ya Mungu watamiliki miliki zao. Unatamka na ukitamka hayo mambo yanakuwa. Pokea nguvu ya kutamka na ikawa katika jina la Yesu. Nasema pokea nguvu ya kutamka na ikawa katika jina la Yesu. Niende mbele, anasema kukawa na shwari kuu. Sasa utaona kinachotokea. Alipofika kule, alipofika tu, Biblia inasema akakutana na mtu. Matter of fact, ukisoma kwenye Mathayo nimekwambia anaandika vizuri zaidi story. Anaandika anasema alikutana na watu wawili wenye pepo. Hapa Luka anamuelezea mtu mmoja kwa sababu yeye alikuwa ana interest na huyo mtu mmoja. Anasema akakutana na mtu aliyepagawa na pepo, alafu huyo mtu kwa miaka mingi hajavaa nguo wala yani amekuwa ni mtu asiyeeleweka, anaishi makaburini. Alafu Yesu alipomuona, kwa sababu nimekwambia ulimwengu wa roho ulikuwa unaelewa kinachoendelea, lile pepo Yesu hakulifuata, lilimfuata. Biblia inasema likaenda linapiga kelele. Kumbe ukishavunja hii ngome ya kizuizi, ukifika upande wa pili mambo yanafungukaga yenyewe. Aya. Sijui ni nani ananielewa hapa. Nimesema kuna mwamba hivi umesha kuonaga kuna wakati maombi magumu, alafu kuna mwamba ukifika ukishautoboa unaona unapiga sala kwanza hauna habari, sala pili hauna habari. Ndio maana ukitaka kuomba maombi hayo usiende na saa yako kwamba leo nataka niombe angalau saa moja. Ukishajipangia hivyo mwanangu, utapiga ikifika dakika 7 unaona kama umepiga nusu saa. Ukiangalia mnajifanya mnielewi, mnanielewa bwana, mnanielewa. Unataka sema leo utapiga masaa matatu, unapiga ikifika dakika 7 unaona kama nimeshapiga nusu saa nzima, unaangalia unaona dakika 7, unakatika nguvu, maombi ndio yameishia hapo. Sasa strategically hatuendagi tunajipangia masaa. Strategically tunaendaga kwenye ulimwengu wa roho huku tunazamia. Na ndio maana mimi naendaga ninaweka ule wimbo ambao hauishi. Yaani ukianza unaanza tena. Kwa hiyo sijui ni dakika ngapi, si hesabu. Unakuta umebomoa sala kwanza, umebomoa sala pili, umebomoa sala tatu bila wewe kujua. Na ukishafika ukaibomoa hiyo mwamba, kuna vitu vinafunguka. Jioni ya leo naona kuna mambo yakikufungukia katika jina la Yesu. Sijui ni nini lakini ninasikia rohoni mwangu, Yesu nisaidie nimalize. Ninasikia moyoni mwangu ya kwamba kuna mtu hichi ndicho ulichohitaji kukisikia kwenye mwezi huu, na katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amelituma neno, unavuka unaenda upande wa pili. Kama ni wewe sema amen. Biblia inasema walipofika, Biblia inasema alipofika akaenda akapiga magoti akamwambia, una nini pamoja na mimi? Sasa ili ni kuonyesha hapa kulikuwa kuna ngome za kimipaka, territorial stronghold. Kinachotokea pale, Biblia inasema alipofika mahali pale akamkuta mtu, akamuuliza jina lako unaitwa nani? Akamwambia ninaitwa Jeshi, kwa sababu mapepo yalikuwa ni mengi juu yake. Sasa mimi niliposoma nikaona alikuwa na mapepo mengi, sikuridhika na mengi. Nikaenda nikafanya research, nikagundua wanasema huyu mtu anaitwa Jeshi ndani yake alikuwa amevamiwa na mapepo 6,000. Mtu wa Mungu, pepo moja shughuli yake, pepo moja mnaweza mkawa wanaume wanne. Pepo hili. Sasa huyu mwamba alikuwa na mapepo 6,000 yamekaa ndani ya mtu. Nakumbuka mapepo ni roho, yanatafuta mwili ili afanye kazi, yakapata mwili wa mwamba. Na ndio maana akawa Biblia inasema hata wakimfunga na minyororo anakata minyororo. Na anaenda anaishi makaburini miaka yake yote, yuko uchi hana nguo, alafu anaenda milimani anapiga kelele akijikatakata na mawe na asikii maumivu.
Moja kati ya dalili zitakazo kuonyesha unapigana, unadili na pepo na sio tabia, nimewafundisha watu wa ibada ya kwanza, ni mtu anapoanza kufanya vitu visivyo vya kawaida. Ukiona mtu anaanza, wakati mwingine hata watoto wako ukiona wana behave kwa namna isiyo ya kawaida, acha kudili kama unadili na matatizo ya ukuaji. Kwa sababu kuna wakati tunawadiscipline watoto kama matatizo ya kiukuaji, kumbe kuna pepo ndani la kushughulika nao. Kuna wakati unaishi na mwamba anafanya matukio ambayo wewe unasema kwa kweli wanaume ndio walivyo. Amna, hatuko hivyo. Huyo wako ana mapepo. Hiyo ulikuwa hutaki kusikia, ndo nimeshakwambia. Usigeneralize mambo. Unajua kwamba pastor, hii dunia mambo yamebadilika. Hawa wanawake ndio walivyo. Hamna, wakwetu hawako hivyo kwa taarifa yako. Hawako hivyo. Huyo wako ana mapepo. Umenichukia lakini sasa sina cha kufanya. Na wish ningekuwa nacho. Ndio nimeshakwambia kuna tabia, kwa sababu tunachojifunza hapa, mtu wa kawaida hana uwezo wa kukata minyororo. Kuna mtu fulani walikuwa wanamsifia, anasema huyu jamaa anakula sahani 9 za wali. Nikasema no, watu wa kawaida hawako hivyo, huyo ana mapepo, sio sifa hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umegundua kuna mambo mapepo huwaga tunadili nayo kisaikolojia. Anambia atatulia, we. Biblia inasema anaenda anafungwa minyororo, anakata minyororo, anaenda mlimani, anajikatakata na mawe, pepo. Lakini Yesu alipofika, neno moja tu alipofika, angalia, na lile pepo linamjua Yesu. Alipofika, kuna mahali anaandika, anasema likapiga kelele likamwambia, una nini Bwana? Mbona unataka kutuangamiza wakati wetu bado? Ngoja nikwambie, uliyembeba wewe ndani yako, mapepo yanamjua. Ni wewe tu humjui, wewe tu humjui. Lakini ukijua ulichokibeba, nakuombea kwa jina la Yesu, kuna wakati utaingia kwenye kijiji chenu kile kile ulikuwa ukifika ulali usiku, lakini wakati huu kwa sababu umepata ufunuo wa neno, ukifika wao hawatalala usiku na wewe ndio utalala, kwa sababu ndani yako una neema ya Bwana. Anasema akamwambia, turuhusu tuingie kwa nguruwe. Anasema nikakwambia ile tafsiri, anasema yakaomba asiwatoe katika nchi ile. Wangapi wanakumbuka ile Marko 5 sura mstari wa 10 pale anaposema yale mapepo yakaomba yakamwambia Bwana, tunaomba usitutoe katika nchi hii. Maana yake territory ile ilikuwa ni nyumbani kwao. Mapepo yalikuwa yanajua lugha ya ulimwengu wa roho, kwamba inawezekana utawala tulionao mahali hapa tukienda mahali pengine hatuupati. Na ukitaka kugundua ule mji ulikuwa na mapepo, yani yule mtu amepona, Biblia inasema walipokuja wakashangaa, waliposhangaa wakamfukuza Yesu. Wakamwambia, wakamuomba, wakamwambia tunaomba uondoke, badala wampeleke kwa mwenye mapepo mwingine. Unaona mapepo yalivyo na tabia ya chafu kuna maeneo yameshajimilikisha, najua hapa ni katika jina la Yesu haitakuwa kwenye maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu haitakuwa kwa familia yako. Kwa jina la Yesu haitakuwa kwenye huduma yako. Kwa jina la Yesu haitakuwa kwenye uchumi wako. Kwa jina la Yesu haitakuwa kwenye ndoto ya ndoa yako. Kwa jina la Yesu haitakuwa kwa watoto wako. Hautafika mahali mapepo yakajimilikisha vitu vyako. Na mimi ninakuita mchana wa leo katika jina la mamlaka la Yesu, maadamu umelisikia neno hili, Bwana akupe nguvu sasa uinuke na kuanza kuyatamkia yale mambo yaliyoinuka kama ngome kwenye maisha yako. Na unapoyatamkia yale mambo yaliyoinuka kama ngome kwenye maisha yako, unapoyatamkia vile vitu ambavyo vimeinuka kama vizuizi kwenye maisha yako, ninaona katika jina la Yesu ukombozi ukitokea kwenye maisha yako leo, ukombozi ukitokea kwenye maisha yako leo. Na Biblia inasema Yesu akaamuru yule mtu akatokwa na yale mapepo, na alipotokwa akawa huru, akageuka kuwa mhubiri wa Injili katika jina la Yesu. Na mimi ninaamuru chochote ambacho ni
Ngome kwenye maisha yako kikuachie na uvuke uende kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Ninaamuru hizo ngome za kifamilia, wewe sasa ni mali ya Bwana. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, mambo ya zamani yamepita, ya ukoo wako yamepita, ya familia yako yamepita, yamekuwa mapya. Ninamuita mtu fulani mchana wa leo, anza kumwambia Bwana, nimekataa kuganda kwenye viwango vile vile, nimekataa kusumbuliwa na mambo yale yale, kama alivyofanya kwa yule mtu wa Gerasi. Mwambie Bwana, fanya kwangu sasa. Hebu kwa dakika hizi chache inua mikono yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana Yesu, inatosha, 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 inatosha. Sitaki tena kukaa kwenye hali ile ile, sitaki tena kusumbuliwa na mambo yale.